Madiwani katika tarafa ya Matai wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa wameandamana hadi kwenye soko kuu la kimataifa la kuuzia mazao ya nafaka na kuzuia magari yote ya wafanyabiashara kutoka wilaya ya Sumbawanga na Nkasi kuuza mahindi yao kwenye soko hilo, wakishinikiza NFRA kuongeza tani za ununuzi wa mahindi kutokana na wakulima wadogo kutoka kwenye maeneo yao kushindwa kuuza mahindi yao. Kutoka Rukwa, Baraka Lusajo ana taarifa zaidi.
Wakiongea katika nyakati tofauti, madiwani hao mara baada ya kuwasili kwenye soko hilo wamesema tani zote ambazo walipatiwa na NFRA wameuziwa wafanyabiashara, huku wakulima wao wakiendelea kuteseka.
Madiwani wote tumeungana pamoja kuzizuia gari zote, fuso zote zinazotoka nje ya wilaya hii, kwa sababu wananchi wanaoleta mazao hapa wanaambiwa warudisheni, tani zimeshaisha.
Hicho kitu kama kata ya Matai imepewa tani gunia 750, tumepima 210, hizi 540 nani amepima? Hiki kitu kinatushangaza sana. Cha ajabu, gari zinaingia usiku kutoka na Manyele zinapima mzigo humu ndani.
Wametuchonganisha sisi madiwani na wananchi. Wamesema kwanza wakatugawa zile gunia, kila kata gunia 500 katika hizi kata tano. Hizo baadaye wakaja kugeuka wakasema kwamba tunapima gunia 300.
Baadhi ya wakulima waliofika katika maeneo hayo kwa lengo la kuuza mazao yao wamesema wanalazimika kuuza mahindi yao kwa bei ya shilingi 15,000 kwa gunia kutokana na NFRA kugoma kununua mahindi yao.
Ukitaka kuangalia zipo gharama nyingi ambazo tunatumia sisi wakulima. Unakuta kwamba unaingiliwa gharama nyingi mpaka inakuja kufikia kipindi inabidi uuze mazao yale yale mahindi uliyoyaleta unauza kwa bei ndogo, kwa gunia 15,000 kwa gunia moja.
Akiongea kwa njia ya simu, meneja wa NFRA mkoani humo Marwa Irangi akaelezea mikakati ya serikali.
Tani hapo zilipangwa 300 kwa maana ya kituo cha Matai mjini, lakini utaratibu wa ununuzi ulifanywa na ofisi ya wilaya kushirikiana na watendaji wake huko. Kwa hiyo sikuingilia kwenye hilo zoezi, ila na tunatazamia labda tutaongezewa fedha tuwaongezee. Kwa hiyo ni issue ya kusubiri bado.
Kutoka hapa katika soko kuu la kimataifa la uuzaji wa mazao ya nafaka kwa maana ya zao la mahindi hapa katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa, ni Baraka Lusajo, ITV.